Mwaka mzima. Kwa hiyo kwenye kwata zote zile nazifahamu. Na mnavyosikia Nyankumbu inafanya vizuri, inafanya vizuri kwa sababu kuna kitu kingine nyuma ya pazia, kwa sababu tunawafundisha vijana wetu maadili ya nchi yetu, ni pamoja na walimu, yaani sote ni wazalendo. Nimefurahi hapa kwamba mmekaa kwenye semina ya kujengewa uwezo kama viongozi. Jiamini kwamba wewe ni kiongozi hapo mahali ulipo. Umepewa Tanzania ndogo uiongoze hapo, yaani ujue kwamba unamsaidia rais kuiongoza Tanzania. Kwa hiyo niombe kila mmoja mahali alipo atumie nafasi yake vizuri kuwa mzalendo wa kweli, na nimeangalia wote ni vijana. Vijana mara nyingi huwa wanasukwasukwa na vitu vingi, lakini kwa namna moja au nyingine nyinyi mtusaidie kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wanafuata maadili ya nchi yetu, wawe na nidhamu njema na wawe na moyo wa kuitumikia Tanzania. Amezungumzia habari ya kwenda Burundi na Rwanda kuna mitutu. Mimi hizi nchi zote nimekwenda. Nimekwenda Burundi nafikiri iliishia mpakani, lakini Rwanda nimekwenda mpaka Kigali. Najua yani kila mahali kuna mitutu. Kenya nimekwenda, naona nimekwenda Uingereza, nimekwenda Sweden, naona. Lakini kwa nchi ambazo unasikia kwamba kuna vita vya ndani, usiombe. Kweli wanatembea na mitutu na nini na nini, lakini kwa Tanzania tuna amani ya pekee, na hii amani ni tunu ya taifa, hatuwezi kuidisturb Tanzania.
Tunapenda kusema asante sana kwa utayari wako na kwa moyo wako uliotuonesha. Tunaahidi yote yale tuliyojifunza kwenda kuyatekeleza kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu atakavyotujalia, lakini pia kama ulivyosema kwamba utatoa ushirikiano wako, hivyo basi tunaomba utusaidie popote pale scout tutakapokuwa unawaona, sehemu yoyote tutakapokuona, tukikuomba ushauri uweze kutupatia. Asante sana.
Barazi wa halmashauri huyu. Na usiende nyuma sana, kuna nyoka.